Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa channel hii, karibu sana tuweze kukuangazia na kukusogezea mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea huko nchini Uturuki. Na leo hii kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo awali majira saa 5 za asubuhi kilicheza mchezo wa kwanza kikifanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli 2-0. Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco wakiingia kambani mpaka dakika 90 za mchezo, Simba Sport Club ilikuwa ikiongoza goli 2-0. Na majira saa 12 za jioni, na maanisha muda huu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinashuka tena dimbani kuweza kucheza mchezo wa pili dhidi ya timu hii ya Turan FC kutokea huko nchini Uturuki. Na ikumbukwe kwamba huu ni mchezo wa pili, mchezo ambao kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yeye anataka kuweza kujaribu vikosi viwili viweze kucheza mchezo miwili tofauti katika siku moja na timu moja. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na nikukumbushe wewe ambaye uliweza kupitwa na ile taarifa yetu ya asubuhi, kikosi cha kwanza ambacho kocha Robertinho Vieira aliweza kukipanga katika mchezo wa kwanza, nazungumzia mchezo wa majira saa 5, golini aliweza kusimama golikipa nambari 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Feruz Jimson Mwinuke akicheza nambari 2, nambari 3 ikichezwa na Israel Patrick Mwenda, nambari 4 ikichezwa na Kennedy Juma, nambari 5 ikicheza na Kazi, nambari 6 akicheza Kapama pamoja na Peter Banda akicheza nambari 7, nambari 8 akicheza Hamisi, nambari 9 akicheza Chilunda, nambari 10 akicheza Kramo, huku nambari 11 akicheza Moses Phiri. Katika kipindi cha pili kuna mabadiliko kadhaa ambayo yaliweza kufanyika mpaka wachezaji ambao waliweza kuingia kutoka kipindi cha pili, na wazungumzia wachezaji ambao walitokea benchi wakaweza kuipa Simba Sport Club ushindi, na mzungumzia John Raphael Bocco pamoja na Kibu Dennis ambaye ameweza kuonekana huko Uturuki ana jambo lake. Katika mechi ya kwanza aliweza kufunga goli la kwanza, lakini pia katika mechi ya pili hii ya kirafiki ameweza tena kutupia goli la pili. Majira haya saa 12 za jioni, mchezo wa pili wa kirafiki unachezeka dhidi ya timu hii ya Turan FC. Hapa tuweze kutegemea kuona wachezaji ambao ni majembe, wachezaji ambao siku zote wamekuwa wakianza katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba wakianza katika mchezo huu wa leo. Maswali lakini pia kiu ya mashabiki wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kuweza kuona Luis Jose Miquissone akiingia katika kikosi, Fabrice Ngoma na wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Unahitaji kuweza kuona ni matokeo gani, lakini pia ni kikosi gani ambacho kocha Robertinho anataka kukiona katika mchezo huu wa leo. Bwana, endelea kupata taarifa update zote ambazo zinaendelea hapa nchini Uturuki ambako Simba Sport Club ameweza kuweka kambi hapa akijiandaa na michezo kadhaa. Nazungumzia yupo pre-season akiweza kujiandaa na michezo ya klabu bingwa, lakini pia michezo ya CAF Super League pamoja na michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Pasipo na shaka ni michezo, lakini pia anahitaji kuweza kupata kipimo sahihi cha kuweza kukabiliana na upinzani ambao ataweza kukutana nao katika msimu mpya mwaka 2023-24. Cha kufanya usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuweza kupata zile habari zote, update na tetesi zote ambazo zinatokea hapa nchini Uturuki, ambako wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuweka kambi kuweza kujifua, kujiwinda na msimu mjao wa mwaka 2023-24.